Lakini changamoto kubwa iliyoko katika nchi maskini duniani au nchi za dunia ya tatu kama ya kwetu, tumeweka mkazo mdogo kwenye machapisho, tumeweka mkazo mdogo kwenye tafiti. Kaangalie bajeti ya taasisi yoyote, bajeti inayotengwa kwa ajili ya utafiti ni ndogo mno, na wakati mwingine haipo. Na hakuna nchi duniani inaweza kuendelea bila kufanya utafiti, bila kuwekeza kwenye utafiti, hakuna. Lakini wanataaluma wetu wengi wanayo material nyingi kichwani, hawajazidocument, hawajaandika. Kwa hiyo lazima tufike mahali tutengeneze mazingira ya kuwawezesha wanataaluma wetu waandike vitabu, waandike articles, waandike research papers, findings zile zitusaidie katika mambo mbalimbali ya nchi. Na hapo ndio tutasema sasa kuna muunganiko katika majukumu mbalimbali ambayo tunayasimamia kama serikali na wanataaluma mnaoyasema. Hilo naamini ni jambo la msingi sana na litatusaidia sana kutusukuma kama nchi. Ninafahamu kuwa leo pamoja na kuwazawadia wanafunzi waliofanya vizuri kimasomo na pia kuwazawadia wanafunzi waliofanya vizuri katika michezo na uongozi kwa wanafunzi wenzao, hii itakuwa ni ishara nzuri na kwao ni heshima kubwa ambayo tumewapa kama chuo. Hatuna budi kuendeleza kuwapongeza wanafunzi wenye vipaji hivi vya michezo na uongozi na kuwafanya waimarike zaidi. Hii itakuwa ni kujiwekea hazina ya uongozi kwa taifa letu hapo baadaye. Leo hii dunia inawakataa viongozi ambao hawana sifa za uongozi. Lazima tuelewe kuwa matatizo mengi nchini na duniani na dunia nzima yanasababishwa na tatizo la kutokuwa na viongozi wazuri. Tuna viongozi wengi wabaya wasio na sifa za uongozi. Ni wazi kuwa sifa ya uongozi inayoonyeshwa na chuo hiki inatoa picha halisi kwamba kweli chuo hiki ni hazina tosha ya uongozi wa sasa na wa baadaye katika nchi yetu. Kwa nyinyi, na nichukue fursa hii kuwaagiza watendaji wa chuo kufanya tafiti za kutosha kama nilivyosema katika tasnia ya ushirika, na muhakikishe matokeo ya tafiti zenu yanawafikia walengwa. Mimi nimewapa takwimu hizo za haraka haraka ili muweze kuona matatizo yako wapi, lakini tunawataraji nyinyi kama wataalamu mkafanye sasa utafiti huo, mtuambie kuna tatizo gani. Na mimi ambayo nimeingia kama waziri sasa, mniambie natakiwa kufanya nini, namna ya kusimamia ushirika vizuri ili tuweze kuhakikisha ushirika huu unabadilika na unakuwa ndio tumaini la wanachama wake na wananchi kwa ujumla. Serikali nayo kwa upande wake imeweka na itaendelea kuweka mazingira rafiki zaidi yatakayosaidia kuimarisha dhana ya ushirika miongoni mwa jamii ya Watanzania kwa ujumla.